Na wana mwito wane mwito e.
Miwechi ndiyo byanya byachelela bya ola no monywa watu bino byanya sieta basi twabucha nsosi webunde achosoma utuba ya mbochwa netu mwingine kile situ atushika.
Na wana mwito wane mwito ma. Na wana mwito wane. Na wana mwito wane mwito ma e. Na wana mwito wane kaboya weto mwana e. Na wana mwito wane ma. Mwito wane ma. Wana mwito wane ma. Na wana mwito wane mwito mae. Na wana mwito wane mwito wete abwa mwito wane. Mwito na wete abwa mae. Mwito na wete abwa ma mwito wane.
Kwenu mutoma miwechi miwechi longe bino bile bitanga biungwala mwana tu mwambaka biashile mwalosu ungwe kusukabela mwambaka asome akalamo.
Maya kengele bosi mwito wane moyo ya kwa ma mwito wane. Na wana mwito wane na wama. Na wana mwito wane na wae. Na wana mwito wane na wama.
Karibu.
Miwechi
Bakileta bachule famia mae na boke mwito waya toshitwe mwito wane waya toshitwe mwito e.
mutwite nangolobelo vile vitanga vyangene vitendalamu awe tu mwambaka watushika nalumbaka ale batu ba tabaka mbalimbali tuli mazoea mitenda Kiswahili mpaka kila mtu aungwe miwechi.
Mwito wane ma. Wana mwito wane maine na wae. Wana mwito wane otuliele ibe tale obe obe otulile la tale obe obe otulile la tale obe.
Basi alamo amarehemu atenda bino. Marehemu aliitwa kwa jina la Wilson Saleh Mshimbe.
Wana mwito wane mwito
Huyu alikuwa wa jamaa ya Bashibakela, nyumba ya Ibanda. Baba wa marehemu aliitwa Saleh Masuila na mama aliitwa kwa jina la Famia Aenge wa jamaa la Bashiminji, nyumba ya Mase.
wana mwito wane.
Marehemu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 1969 pale mjini Burundi. Marehemu Wilson Saleh Mshimbe alisoma primary school Bujumbura, Burundi, na alipomaliza primary school akaenda Kongo akasoma sekondari, akapata diplome section pédagogique.
Wana mwito wane mwito e. Wana mwito wane totele na ole na mwito wane.
Aliwahi kufika ku universite lakini hakuendelea, akaishia muje akatoka kulingana na tatizo labda za familia.
Na mwito wane mwito e.
Basi huyo marehemu alioa mke wake kwa jina la Mwenge Wilson wa jamaa la Balala, nyumba ya Bashi Lolenda, mwaka wa 1996.
Wana mwito wane mwito e. Wana mwito wane mwito e.
Kama tunao kumbukumbu, ilikuwa ni mwaka ambao wakimbizi walikuwa wanakimbia toka Kongo kuelekea sehemu mbalimbali.
Wana mwito wane mwito ma.
Marehemu alibahatika kuzaa watoto 15 duniani, wavulana wa 9 na mabinti 6. Walio hai kwa leo ni 13, wavulana 7 na wabinti 6. Jumla ya watoto walio hai ni 13, waliofariki ni wawili wa kiume.
Wana mwito wane mwito ma.
Marehemu aliacha mjukuu mmoja tu hapa duniani.
Wana mwito wane.
Marehemu aliishi akijishughulisha kwa kazi mbalimbali, na hasa alikuwa mwalimu wa shule la msingi pale Uvira, hapo ni Kongo.
Wana mwito wane mwito e. Wana mwito wane. Wana mwito wane mwito ma.
Basi walipokimbia wakimbilia Lugufu.
Wana mwito wane.
Lugufu huko alibahatika kuwa mwalimu mkuu wa shule Nyerere, ambaye alipafundisha miaka isiyokuwa midogo.
Na wana mwito wane mwito wane ma. Mwito na wete awa mwito wane.
Alipotoka Lugufu akaja Nyarugusu. Hapa Nyarugusu alibahatika kuwa mwalimu wa shule la msingi hapa Tumaini Kade, na akawa pia mwalimu kuepe Amani Ade, na akawa pia mwalimu hapa Epe Umoja A3.
Mwito wane.
Pia alibahatika kuwa animata mshirika la MSF hapa Nyarugusu. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa, ila amepatwa na kifo ghafla.
Awana mwito wane mwito mae. Wana mwito wane.
Tunafahamu ya kwamba ilikuwa siku ya kwanza hapa majuzi juzi tu Mamida ya jioni palikuja watu hapa wakamwalika ili waelekee wote Nyamidao, wakaenda huko.
Wana wete awa mwito Awana mwito wane mwito mae.
Na walipofika huko, sisi familia tulishtushwa tu na simu ya kwamba mtu haonekani tena, na kesho yake tukasikia kwamba maiti imeokotwa ndani ya mtoni kule.
Awana mwito wane nema. Awana mwito wane mwito mae.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Awana mwito wane ma.
Hatusema kwamba marehemu aligonjwa ama alikuwa na chochote kile ambacho kilikuwa kinauzi mwili wake. Basi marehemu hapa duniani ameishi siku hizi. Hapa tulitaka tuambie watu, na tutakuwa na mazoea haya, kwa sababu watu wanapoamka wakiona wanajinyoosha vizuri wanadhani kama kifo hakiko. Na ujue kwamba kila muda unaopotea katika maisha yako haupotei bure, umehesabilika.
Awana mwito wane mwito mae. Nena wana mwito wane ma. Mwito wane ma.
Kila sekunde ya maisha yako inahesabilika. Unapozubamu maisha kufanya kazi yako, umepoteza maisha yako na kufanya kila chochote kile. Basi tuseme hivi, tutaanza kwa sekunda.
Awana mwito wane mwito e.
Duniani marehemu ameishi sekunda miliardi 1 milioni 654 na 732,000. Unaona kwamba hata sekunde zinaweza zikahesabika kwa ajili ya maisha yako. Kumbe usipoteze bure hata sekunde.
Wana mwito wane na wae.
Hizo sekunde zinatubeba kwa kupata dakika milioni 27 578,800. Hizo dakika zikatubeba kwa masaa 459,644. Masaa hayo akatupatia siku 19,152. Hizo siku zikatupatia wiki 2736. Na hizo wiki zikatupatia miezi 684. Na hiyo miezi ikatupatia miaka ya marehemu ameishi duniani miaka 57. Hiyo tunavisema ila kila mmoja awe na elimu ya kuwa maisha yake yanaendeleaje. Kila sekunda, kila dakika, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka unahesabika. Kumbe ujilinde, usizubae. Basi tumeisoma kwa niaba ya familia ya Bashibakela na tunamtakia tu marehemu apumzike kwa amani. Bwana sifiwe sana.
Iwe chilonge umulindani bo twakanyamanga sana unose mwalole hano wacho tuatire chono mambo kwichi a uno mbuchwa netu amono wetu mambaka twike mwashika tuchimango maboka tumushi mupatile mochono pesa lakini bakala luondo lumule nelo utule bechu mwachwa kabisa mucho watire chanetu anu achi mwene omba mwele manga ya abeli ole batu bana mona ine yanu mutenda baiki nwene ni mtombwe ulengale mtombwe mbona mutenda.